Ambao wanaandamana kuweza kuonyesha malalamiko yao, Ruto must go.
Mpaka ondoka, rudi kwao nyumbani.
That is my take. I was just sampling some clips niweze kukuelezea.
Umetupatia
Narudi na mengi tena zaidi, usikose kupiga subscription.
zaidi ya hayo, tutasikiliza asubuhi. Asante sana rafiki yangu hapo Kenya nzima yote. Marafiki, mandugu, ujumbe wenyu ni ugani? Yani mnaweza kupatia wananchi wa Kenya wote kwa ujumla,
Kumekucha yani.
vijana unaweza kuwapatia ujumbe, yani ujumbe wa kutafuta kila ambao wanataka. Therefore, the younger generation in Kenya must be targetful to what they need or for what they need. Therefore, what do you say and what can you tell the youth that is in that lineage of self-liberating? They are self-liberating since time immemorial. They have been suffering silently. Yeah.
Now roadmap to total victory.
Uelezee hata pia sisi hapa nchini Rwanda tuko watulivu kabisa, tuko watulivu, tunangojelea tuelezee ni mambo gani hapo nchini Kenya.
Kwenye siasa
Ruto akoje?
Ninawasalimu hamjambo popote mlipo, wapenzi watazamaji. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio.
Watazamaji wa hapa nchini Rwanda na sehemu mbalimbali za Afrika ya Mashariki na Afrika nzima, bara la Afrika kwa ujumla, watu wanashangaa hapo Ruto akoje, maisha hapo Kenya mkoje kwa ujumla?
ni mdanganyaje,
Yaani wanataka kujua ni kinini yani kinapangika hapo Kenya. What is going on over there in Kenya according to your national analysis or general analysis?
Vijana wa Gen Z siku ya Jumanne tarehe 2 Julai mwaka 2024 walijitokeza kote nchini. Kongole, congratulations kwa kuweza kujitokeza na kuonyesha mataifa yote kwamba Kenya iko na vijana, na unaelewa kwamba taifa bila vijana, hilo taifa haliwezi likastawi, haliwezi likasonga mbele vizuri.
Kote nchini. Asante sana vijana. Ndiyo,
Ninaweza ama ninapongeza sauti zenu kwa sababu I'm very sure maandamano yenu hayatakuja kwenda chini.
hayo maandamano haiwezi kwenda chini, ni kusonga mbele.
Zakayo ataogopa aweze kufanya kazi, na kama hataweza kufanya atalazimika
Atalazimika mpaka
kutoka mamlakani na kwenda nyumbani.
arudi nyumbani, shambani.
Tumeweza kuelewana katika kanda hii. Nimeweza kufuatilia maandamano yote kote nchini.
Ikoje?
Nimesample some clips ambazo ninataka tuweze kuongelea. And let me tell you, ladies and gentlemen, there will be no route escape for Ruto.
Tell them
Hamna pahala ambapo atakuja kupenyea.
as there has been root causes of all those skirmishes.
hana ukimbilizi yani.
As things are, sioni akipenya, sioni kabisa.
Hawezi
The only thing, the only good step he can do is just to resign, because
kupenyeka hapo. To resign, to quit.
Aondoka rudi nyumbani.
Ameweza kuambiwa amalize corruption katika serikali yake, bado anazidi kupalilia hiyo corruption. Ameweza kuombwa apunguze taxes, aweze kupunguza what we call overtaxation, but as we speak today on date 2
Alikatalikatakata kabisa, vijana wakahamuka, wakamwambia tunakuja kwa ujumla.
July 2024, ushuru mpya umeanza kufanya kazi. Kama unaona nadanganya, just go to the nearby supermarket, utaniambia sukari imepanda, mafuta ya kupikia, mboga yamepanda,
Kila kitu kimepanda, chakula yenyewe, kila kitu kwa ujumla.
kila kitu kimeweza kupanda in general, mpaka Wakenya wameanza kujiuliza, does it mean aliweza kutudanganya kwamba ali withdraw ile finance bill lakini akaipitisha chini ya maji? Mbona kuanzia tarehe 1 ushuru mpya umeanza kufanya kazi? Wacha tuanzie upande wa Nairobi, Thika Road, wananchi wakielekea upande wa Nairobi CBD.
Ndio.
Thika Road, wananchi waliweza kufurika kwa magari wakiwa wanaelekea upande wa Nairobi CBD kuweza kumuonyesha Zakayo kwamba wamechoka.
Ruto.
Vijana hao wameweza kugundua kwamba the only way kuweza kumaliza unyanyasaji katika taifa la Kenya ni kuandamana. The only way kuweza kupunguza safari za William Ruto kuelekea rubaa za kimataifa ni kuandamana. And by the way, today Rigathi Gachagua anapaswa kutoka hapa nchini kuelekea China. Hiyo ziara ilikuwa inapaswa kuwa ya William Ruto, but William Ruto changed, akampea nani? Akampea Rigathi Gachagua because aliona ataweza enda akirudi apate kiti hakuna.
Mwenzie.
So wacha tuanze na Nairobi tuweze kupata taswira ni gani.
Ndio hivyo yani. Tunaviona kwenye satellite za Ruda hapo. Tunaona kila kitu ambaye natendeka hapo Nairobi. Naona hata Mombasa, Kakamega, Mumias, Kisumu, Nyanza.
Umeweza kuona hao ni Wakenya ambao wameweza kuchoka na uongozi wa Bwana Ruto.
Ndio
Umeweza kuniona? There is no way unaweza ukasema kwamba umeweza ku withdraw finance bill alafu kuanzia tarehe 1 bei zinapanda,
bei zinapanda zamani.
ukaweza kuwadanganya vijana wa Gen Z kwamba utawatafutia kazi tangia ulipoweza kuingia mamlakani.
Hakuna kazi hapo Kenya, Kenya ndani na wananchi hawana kazi, hakuna pesa na bei ya mali inapanda kila mara kila mara.
Hakuna chakula.
Mkate na maziwa mara UHT pia vimeshapanda na soda kwa ujumla.
Kumbe kitu ambacho ulikuwa unataka ni kura zao peke yake. Ulipoweza kuingia mamlakani umewasahau. Kazi ambayo unafanya peke yake ni kuweza kuwanyanyasa Wakenya kwa kuweza kukusanya ushuru, kuundia rafiki zako vyeo, kujivinjari na kutembea, renovating State House na state lodges na pesa nyingi, pindi ambapo mahospitali hamna madawa.
Amesahau wananchi. Hamna madawa.
Tufululize kutoka hapo tuelekee upande wa Nakuru County, county ambayo inaongozwa naye madam anaitwa Madam Susan Kihika, I think, kama governor. Yule ni governor wa chama cha UDA, na sasa pale ndipo kuna kitovu cha maandamano.
Ndio
Maelfu ya Wakenya yaliweza kujitokeza kuweza kuandamana.
hadharani, yani
From this it shows that they are fed up with President Ruto.
they are fed up.
Kitu ambacho wanategea peke yake ni kipenga ambacho kinasema kwamba Ruto, pick your things and go home.
Therefore he must return back home where he came from. Ni mpaka arudie kwao vijijini huko ndani chini huko. Naona maandamano hapo Kenya, Amezidi, yani kila mtu ameshaamuka, ameamukia Ruto hapo. Wananchi
Vijana
There will be no escape route for Ruto.
wameshakasirika muno,
Trust me.
hawezi kukimbia.
Tukipata chairperson wa IEBC mwenye ataaminika, William Ruto asubuhi na mapema ataenda nyumbani endapo hataweza kuresign in between, because the pressure is too high for him to resign.
Is increasing, building up and up.
Wakenya wanauliza hivi, zile loans ambazo amekuwa akikopa anachukua wapi badala ya kuweza kufanyia kazi ile mikopo ambayo amekuwa akikopa?
wanaweza wakamkamata sasa,
Ameshakamata mikopo mingi kutoka huko Uingereza na Amerika na sehemu mbalimbali
Hatujawahi ona maendeleo. At least Uhuru Kenyatta aliweza kwenda China akaleta mkopo akaundia SGR, but President Ruto ameweza kwenda International Monetary Fund, ameweza kutoka International Monetary Fund, ameelekea upande wa World Bank, ameleta mikopo, lakini hatuoni matunda.
mingi.
Kipindi cha kampeni aliweza kutuambia kwamba wacha tulipe ushuru tujitegemee, hatutaki kukopa.
Mikopo ile haina matunda kwa wananchi.
Sasa hivi tunalipa ushuru, vile vile tunakopa. And to my surprise, niliweza kumsikia juzi akisema hivi eti kwamba mwaka huu peke yake venye aliweza kutupilia nje finance bill atalazimika kuweza kukopa 1 trillion. Wakenya wanauliza hivi,
Ruto ni lazima afafanue kila kitu moja kwa moja, shilingi kwa shilingi, mpaka hizo trilioni
kwani hizi taxes ambazo wanalipa kila mwezi zinaenda wapi? Kipindi ambapo rais wetu anatuambia kwamba atakopa 1 trillion.
zinaenda wapi?
Kisumu nayo haikuweza kuacha nyuma, waliweza kujumuika upande wa Kondele kuweza kuhakikisha kwamba na wao wanapitisha ujumbe wao.
Kisumu hapo
And for the first time in Kenya,
ndiyo
the protest have no leaders. But vijana hawa wana communicate, wanaambiana kama ni Tuesday tupatane Tuesday, kama ni Thursday tupatane Thursday,
kufanya maandamano yao, yani hapo Kisumu na sehemu mbalimbali hapo nchini Kenya.
tuweze kumnyoa Zakayo. Kisumu ndio hii.
Mnamuita Zakayo, hii ni Kisumu. Tunaangalia Kisumu, mambo sio sawa sawa, vijana wameshaamuka kabisa, vijana mengi wengi sana muno wameshajaa barabara na sehemu mbalimbali,
Wakenya wameweza kuchoka na Bwana Ruto na wanasema endapo ingekuwa ni vizuri Bwana Ruto angetoka tu, angeng'atuka mamlakani, because hawapendelei jinsi ambavyo analiongoza taifa la Kenya, hawapendezwi na jinsi ambavyo ana misuse taxes za Mkenya,
wamemchoka akaondoka, hawampendi sasa,
hawapendezwi na jinsi ambavyo anazidi kuwadanganya Wakenya.
analeta siasa hapo.
Anawaambia kwamba kuanzia next month nitakuwa nimetoa afisi ya First Lady, hii afisi haitolewi. Kuanzia next month nitahakikisha kwamba akina dada mtapata sodo za bure. Hadi wa leo alisema in 3 months time akina dada watapewa sanitary towels za bure na government. Amaipeana.
Hajawapatia kitu yoyote yani,
Alisema kwamba endapo kuna mama ambaye ataweza kujifungua pindi tu atakapoweza kuingia mamlakani, for the first 3 months ataweza kuwapea diapers za free.
hajawapatia kitu chochote hapo.
Akina mama mmepewa diapers?
Unawauliza yani wananchi
Unajua Eldoret, maandamano ya kwanza na ya pili waliweza kuandamana mpaka William Ruto akaingiwa na uoga.
au wamama wote, uoga ilimkamata yani.
Now today, date 2 July, William Ruto aliweza kuchukua vituo vyote vya maafisa wa polisi akawapeleka Eldoret wasije wakampea aibu. Kama anafanya kitu kizuri, kama anajua anaongoza taifa hili kwa njia ambayo inapaswa, mbona aweze kuchukua maafisa wa polisi kwenda kuwazuia Wanakijiji, wananchi wa Eldoret, wananchi wa Uasin Gishu County wasije wakazungumza sauti yao? This is dictatorship.
Dictatorship.
Hata wale watu wazuri wa Eldoret wako na malalamishi yao. Sasa ukichukua vituo vyote vya maafisa wa polisi unawapeleka pale, wao sauti yao itasikika lini?
Ndiyo. Nini? Tunawaangalia. Hapo mambo tunaona, yani dalili ni kalikali hapo. Tunaona barabara zote zimeshajaa magari.
Sio hao peke yao.
Ndiyo.
Niko na rafiki yangu mwenye aliweza kunipigia simu, mwenye anaitwa Madam Virginia Wambui,
Wa wapi?
Katusikie hiyo simu ambayo
Kutoka wapi?
akanieleza malalamishi yake, akaniambia kwamba yeye anahisi kwamba President Ruto aweze kuondolewa mamlakani.
alikupigia.
Kuna wale ambao wataniambia kwamba tunahisi kuweza kumsikiliza Madam Virginia Wambui jinsi ambavyo anazungumza.
Hawezi kuondolewa
So ningependa niweze kumpea nafasi usikilize jinsi
madarakani
Mupatie fasi, mupatie nafasi aongee,
ambavyo anazungumza, msikilize tu
kivipi?
azungumze na dunia nzima
Mamlaka kivipi?
Virginia Wambui, nimeweza kufika hapa juu mimi actually nimechoka na Ruto.
na uchungu wake wote.
Ruto, unafaa ukumbuke ulikuwa unauza kuku, you were once a hustler. Sasa mbona umesahau pale umetoka, alafu umesahau umekuwa milionea ndo unaona vile unatufanyia vibaya. You must go Ruto, hatukutaki. Hii nakula kwa sababu niko na hasira inanitoa hasira Ruto. We don't want you in that chair. We want that chair empty. You're a manipulative, narcissistic liar and we don't want you. You must go. Naitwa Virginia Wambui.
sitaki iweze kurudia. I think umeweza kumsikia huyu mwanadada rafiki ya kwangu mwenye anaitwa Virginia Wambui anasema kwamba for her anataka William Ruto aende nyumbani.
Ruto mpaka aondoke. Anataka nini huyo msichana?
Number one, because ni mkora. There is no single day ameweza kuzungumza ukweli kutokana na ukora ambao
Ni mkora, ni mdanganyifu yani.
anapeperusha kuelekea kwa wananchi. Bwana yawa kijaka kiko ndani yangu. Kutokana na ukora ambao anapeperusha kuelekea kwa wananchi, Virginia anasema kwamba yeye anataka Ruto aende nyumbani.
Arudi kwao.
Kutokana na jinsi ambavyo anaongoza taifa hili la Kenya vibaya, Ruto must go.
Ruto arudi nyumbani.
Kutokana na jinsi ambavyo ana overtax wa Kenya na hizo taxes hatuoni zikifanya kazi, Ruto must go.
Ruto arudi nyumbani kwao. He must quit. In other words.
Kutokana na jinsi ambavyo William Ruto ameweza kuuza taifa la Kenya kuelekea kwa International Monetary Fund, Ruto must go.
Ameshauza nchi yote nzima.
Kutokana na jinsi ambavyo President Ruto ameweza kupalilia corruption katika serikali yake ya Kenya Kwanza, Ruto must go.
Must quit, akaondoka karudi nyumbani.
Kutokana na jinsi ambavyo President Ruto ameweza kuamuru maafisa wa polisi wanawapiga wananchi risasi ambao wanaandamana kuweza kuonyesha malalamiko yao, Ruto must go.
Mpaka ondoka rudi kwao nyumbani.
That is my take. I was just sampling some clips niweze kukuelezea.
Umetupatia
Narudi na mengi tena zaidi, usikose kupiga subscription.
zaidi ya hayo, tutasikiliza asubuhi. Asante sana rafiki yangu hapo Kenya nzima yote.